TikTok imenirudishia ile future ya dakika 10 za video. So, and I was like, nitaongea nini kwa dakika 10 mfululizo? And I thought labda leo niongelee swala la changamoto ambazo zinawafanya watu hawaanzishi biashara. Kwa hiyo so I'm here and let njoo to discuss kwa hizi dakika 10 za TikTok kuhusiana ni vitu gani hasa ambavyo vinawafanya watu wanashindwa kuanza biashara. Kwa hiyo tunaziangalia hizo changamoto na namna gani ya kuzikabili. So let's start. Namba moja, changamoto ambayo inatufanya watu wengi hatuanzi biashara ni changamoto kubwa ni ya mtaji. Mtaji. Kwa hiyo watu wengi sana tumetoka kwenye familia za kimaskini. So akati tunafikiria kuanza maisha ni kwamba tunataka kujikwamua na umaskini, kujitoa kwenye umaskini. So at that point inakuwa hatuna pesa by the way. Kwa hiyo ni namna gani unaweza kupata mtaji ukaanzisha biashara yako? So kama una maoni yako unaweza ukaandika hapo chini namna gani unaweza kupata mtaji, but for me haya hapa ndo mapendekezo ambayo naona ni rahisi zaidi wewe kuweza kupata mtaji. Kama una skill yoyote, kama unajua chochote kile, unaweza ukaanza ukaingia kwenye mitandao ya kijamii ukaanza kufundisha watu and watu wakapenda kile unachokifanya, wakakulipa kwa ajili ya ile service ambayo unaitoa, labda ukamfundisha mtu personal anything. Kwa kama una ujuzi wowote, jaribu kufikiria una ujuzi gani ambao unaweza ukautumia kwenye swala lako ambao ukakuingizia pesa. Kwa chochote kile, kila mtu ana kitu ambacho anakijua vizuri. So kama unahisi kitu unakijua vizuri, then jiongezee uwezo wa kukifahamu, jifunze zaidi and make sure unakielewa vizuri ili uweze kumsaidia mtu mwingine na yeye akaweza kufahamu. So hivyo ndio njia rahisi ya kuweza kwenda kupata pesa. But njia nyingine ni zile za kutafuta investor kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Tafuta, kuna watu wana pesa tu hawajui vitu gani vya kufanya. So kawashauri, angalia namna gani ya kuwapata, ongea na watu, wasiliana na watu, connect with people mitandaoni na wapo unaweza kupata watu ambao wako tayari kuinvest kwenye idea yako, as long tu idea yako iko vizuri na kweli wanaona kwamba ina mwelekeo. Njia nyingine ambayo unaweza kupata mkopo, unaweza ukaenda kupata, unaweza kutafuta mikopo, unaweza kutafuta kwa ndugu na jamaa kwa kuchangia na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vitu vingine pia nafundisha kwenye mambo, kwenye video zangu nyingine. Unaweza ukawa like dalali, ukaanza kudalalia mambo ukapata pesa ambayo ikakutosha kuanza nini biashara yako. Kwa hiyo hiyo obstacle ya mtu kusema kwamba hataki kuanza biashara kwa sababu ana mtaji, guys, hilo ni swala la ambalo ni uzembe. Yani tusiseme hilo swala ambalo mimi siwezi kuwa, yani naona wao nitumia message, oh, mimi hapa sina mtaji lakini nataka kuanza biashara. Jamani, msije kwa hilo swala kabisa kwenye DM yangu, oh, kwa kuniambia kwamba hauna mtaji unataka kuanza biashara, napataje mtaji? Njia hizi hapo za kuanza za kutafuta kupata mtaji wako wa kwanza. Huhitaji pesa nyingi kuanza biashara, you just need your brain, akili yako, ujue nini unachokitaka. Okay, jambo lingine ambalo ni obstacle ambayo inafanya watu wengi waanze biashara ni masoko. Hii ni changamoto kubwa sana, na biashara ni kuuza. Kwa kama huuzi utanunua, utakuwa na mtaji afu then haufanyi mauzo, inakuwa haina maana. Kwa hiyo hii changamoto hii unaweza kuikwamua vipi? The good thing ni kwamba hata kama una mtaji kidogo this time, maisha sasa hivi ni ya utandawazi, yani internet is free. So the only way ambao unaweza ukapata wateja kwa gharama nafuu ni kupitia mitandao, yani kiurahisi ukiwa nyumbani kwako umelala. Ni kwa kupitia mitandao ya kijamii. Otherwise you need to kutembea, unahitaji kutembea door to door. Unahitaji kwenda kufuata watu, kwenda sokoni, kwenda sehemu hizo kwenye mchanganyiko wa watu ndio ukatangaze kile unachokifanya. But njia rahisi ambayo ni cheapest way, hautumii gharama nyingi sana, hauhitaji kwenda kuonekana mnyonge mbele za watu, basi ni kutumia mitandao ya kijamii. Jifunze social media marketing, jifunze namna gani ya kutangaza biashara zako kwenye mitandao ya kijamii. And I hope hiyo itakusaidia sana. Kuna namna nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kutangaza biashara yako bila kufanya malipo yoyote, free. So you need to learn. Unaweza kaendelea kutembea pia video zangu ukaona jinsi gani wenzako wanavyofanya na wewe ukafanya vile. Yani hauhitaji nguvu kubwa kujua namna gani ya kutangaza bidhaa. Angalia ambao kwenye sekta yako labda ni mtu gani kama anauza smartwatch kama hii hapa. Jamani, huyu ndio sponsor wangu anayeniweka mjini. Hii ni smartwatch kali kabisa Z69. Yeah, kwa kama unahitaji nitumie ujumbe au comment hapo chini, nitakufanyia delivery. Ni free delivery. Hii smartwatch ni kali sana. Ni notification zote zinaingia kwenye hii saa. Kwa hiyo kwa mfano ndo una nini? Unataka kuuza smartwatch, kaangalia mimi nafanyaje kuuza hizo smartwatch na ukafanya hivyo, then fanya mara 10 ya vile ninavyofanya mimi. So that is how we gonna win the game. And since you're not, huhitaji kutumia gharama kubwa, so unahitaji utumie nguvu kubwa.
Okay, hiyo kwa kusala na changamoto ya masoko jamani, kwamba unafikiria kuanza biashara unasema mimi sina mteja. Kuna wateja wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, so go communicate na watu, jaribu kuwasiliana na watu uwezavyo. Watu ndo mtaji, so you need people in order to survive. And changamoto ya tatu ambayo obstacle nyingine ambayo inafanya watu wasianze biashara ambayo naifikiria ni kwamba ni swala lile la uongozi, kuongoza watu kwenye biashara. Jamani, hakuna changamoto kubwa kama ina maana kama biashara haina mtu ambaye haina uongozi ulionyooka, kama kila bosi hawezi kusimama kwenye nafasi yake, watendaji hawezi kusimama kwenye nafasi zao. Kwa hiyo kama kiongozi, wewe kama mfanyabiashara ambaye unaandaa kufanya biashara, of course huwezi kufanya biashara mwenyewe, lazima uwe kuna mtu sijui wa bodaboda, sijui kuna mtu wa dukani, kuna nini. Kwa hiyo kama unafikiria kuanza biashara, make sure kwamba you know how to manage people, you know how to take care na hao watu wako kwanza, ili biashara yako isimame kwa ajili ya faida za kibiashara. Kwa hiyo kiongozi bora, mfano bora, wewe ndio unabidi uwe mfano bora kwa wale watu wako ili biashara yako isurvive. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo inafanya biashara nyingi zinafeli kutokana na uongozi ukiwa mbovu, kwa sababu wewe kama ni kiongozi ujue ni ndio unafanya maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo kama utafanya maamuzi mabovu, biashara inakufa. So hiyo nayo ni changamoto kubwa sana kwa watu inafanya wasianze biashara, wanaogopa hiyo riski. Another changamoto ambayo wanaiona ambayo inafanya watu wengi hawaanzi biashara, of course, na hata akifanikiwa kuanza inafanya wasiendelee kibiashara. Of course hata mimi mwenyewe huwa ninaipitia ni hii: tunapoanza biashara tunakuwa hatuna the clear vision of what we want, hatuna the roadmap ya kutupeleka pale tunakotaka, hatujui kwamba like hii hapa wakati huu tunahitaji kitu gani. Oh, yes. So hapa hii mistake inatokana na sisi kutokuwa na real business plan. Hatuandai mpango biashara ambao utatuongoza maybe for one year, for 2 years, au kuseti tu goals ambazo at least basi ndani ya miezi 3, 6, ngapi unakuwa umeweka yale malengo yako, at least every day you are watching on that. Kitu ambacho this time nimejifunza sana, at least kujiwekea at least maybe ni reach sehemu fulani, nifike sehemu fulani, yaani jiwekee vigoal vidogo vidogo, malengo madogo madogo in order to reach there, kwa sababu watu wengi tunafanya mambo bila malengo. Leo umeamka na hili, kesho umeamka na hili, kesho lile, kesho, yani kiasi kwamba unakuwa confused. At the end of the day unakuta hakuna kinachofanikiwa. Kwao since umestay nyumbani unawaza kila siku nifanye biashara gani, embu jaribu kuandika chini kitu gani kati ya hizo biashara unazozitaka, then embu chagua kila moja iandike unaifanya vipi na unaitaka vipi, alafu angalia ipi unaweza kuifanya kati ya zile labda biashara tano umeziweka, alafu angalia ipi unaweza kuifanya kutokana na mazingira ulionayo. Kwa hiyo the biggest mistake ni kwamba hatujuagi ni nini tunataka, tunapaparikia mambo hili lile lile. Yeah, so these are the things ambazo nimeona mi mwenyewe ni vitu ambavyo changamoto ambazo zinanifanya nikwame kuanza biashara, and of course na wewe hapo nahisi zinakufanya usianze biashara. Okay, kwa wewe hapo ambao umeniangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unahisi ni kitu gani ambacho kinakufanya usianze biashara? Au kama umeanza umeshakata tamaa, au kwa nini leo haujaposti? Yani nataka kujua ni kitu gani hasa ambacho kinakufanya ufanyi biashara vizuri, ili tuweze kuzitatua hizo changamoto kwa pamoja tukiwa tunazidiscuss hapa kwa pamoja. And endapo unahitaji kujiunga kwenye grupu langu la wajasiriamali kwa ajili ya kujifunza biashara, kwa ajili ya kuoda bidhaa kutoka nje, I'm your personal coaching, your personal shopper. Video hii, video dakika 10 nimekuja kuboronga huku mwisho. Let me know kama umefika mpaka kwenye dakika hii ya 10. Let me know, please comment there and niambie nimefika mpaka dakika ya 9 kwenye sekunde 26. I really appreciate that. So please share na marafiki. I hope kuna nondo ambazo zimemsaidia mtu ambaye amekata tamaa huko kuanza biashara. Kwa hiyo I really appreciate you guys for being here. Follow me for more tips like this. Comment hapo unataka niongelee idea gani ya biashara. I promise nitaenda kufanya research niwezavyo mpaka nihakikishe kwamba mmepata kile mnachokihitaji. So guys, please karibuni kwa smartwatch kali kama hizi kutoka Koi Fashion. Bye bye.